Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi 2 Februari mwaka wa 2023. Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo huwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yamegonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya na vile vile pia katika mataifa jirani yaliyotuzunguka. Lakini siku hii ya leo basi nimeshikilia gazeti la Taifa Leo na taarifa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili siku hii ya leo ni taarifa ya kushangaza, taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari na vile vile pia wengi wanaendelea kujadiliana na kuulizana kuhusiana na taarifa hii. Kunani? Moja kwa moja basi taarifa yenyewe inasema Yesu wa Bungoma. Yesu wa Bungoma. Nafikiria tulisherehekea kuzaliwa ama ni wanasema ni mazazi yale ya Yesu Kristo tarehe 25 Disemba ya mwaka uliopita, na kila tarehe 25 huwa tunasherehekea sherehe hiyo ya kukumbuka kuzaliwa kwake. Lakini sasa katika kaunti ya Bungoma kuna Yesu ameweza kutokezea huko, na ndio maana akabatizwa jina akaitwa Yesu wa Bungoma. Na kama ilivyoandikwa hapa kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba mkazi huyo wa Tongaren asema ni watu 168,000 pekee watakaoenda mbinguni kote duniani na wawili tu ni kutoka Nairobi. Kwa hivyo kulingana na Yesu huyu wa Bungoma, amekaa akafanya takwimu zake na akaja na uamuzi wa kwamba watu 168,000 ndio watakaoenda mbinguni peke yake katika dunia yote, si Kenya tu peke yake. Ametabiria dunia nzima kwa jumla, katika hii dunia tunayoishi watu 168,000 ndio watakaoenda mbinguni, yani hao ndio watakaoiona pepo kwa lugha nyingine. Na vile vile pia akasema ya kwamba katika kaunti ya Nairobi, tunajua kwamba Nairobi ni jiji na vile vile pia Nairobi ndiyo capital city ya taifa la Kenya, basi watu wawili peke yake ndio watakaoenda mbinguni. Kwa hivyo wale wote waliojazana pale Nairobi, basi ni kwamba kulingana na Yesu wa Bungoma hawataiona mbingu, yani hawataenda peponi. Kistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Sijui kama wakazi wa Nairobi ni nani ambaye yuko katika hawa watu wawili ama ni nani na nani, ni kina nani hawa ambao wataiona mbingu kulingana na Yesu wa Bungoma. Maelezo muhimu kumhusu Yesu huyu ningetaka mtazamaji wangu niweze kukuelezea kwa kifupi kama ilivyonakiliwa kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba alizaliwa mnamo mwaka wa 1981. Yesu wa Bungoma mwaka wa 1981 ndio mwaka ambao Yesu huyu wa Bungoma alizaliwa. Jina lake halisi ni Eliud Simiyu. Kwa hivyo hili la Yesu wa Bungoma si halisi, lakini jina lake halisi anaitwa Eliud Simiyu kwa mujibu wa majirani. Majirani zake wanamjua kama Eliud Simiyu. Wazazi wake walikuwa Francis Simiyu na Cecilia Simiyu na walifariki akiwa na umri mdogo. Alisomea katika shule ya msingi ya Makuyu na shule ya upili ya Makuyu Tongaren, kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo amezaliwa Bungoma, akasomea Bungoma katika shule ya upili na vile vile pia shule yake ya msingi. Aliacha shule akiwa katika kidato cha kwanza. Kwa hivyo aliacha shule akiwa kidato cha kwanza na hakuendelea. Alijitosa katika ukulima baada ya kuacha shule. Alioa akiwa na umri wa miaka 20 na Yesu huyu wa Bungoma ni baba ya watoto wanane. Yesu wa Bungoma ana watoto wanane. Watoto wake wote wanaabudu katika dhehebu lake. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, eh? Alianza kujiita Yesu. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndio aliyeanza kujiita hii Yesu wa Bungoma. Lakini kulingana na wanakijiji ni kwamba dini kijiji ni cha Luhoke, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, huenda kikawa cha kwanza nchini na pengine kote duniani kutembelewa na Mungu aliyewekwa kwenye mabano. Mungu katika mabano anatarajiwa kuzuru nyumbani kwa mwanawe Yesu wa Tongaren kati ya Februari 24 na 26 mwaka huu. Kwa hivyo kuna ziara ambayo itafanyika na atakuwa anatembelewa Yesu huyu, Yesu wa Bungoma aliyezaliwa mwaka wa 1981 kama sijakosea. Na yeye mwenyewe anaitwa Eliud Simiyu, lakini akaanza kujiita Yesu. Kuna wakati ulifika akajiita Yesu wa Bungoma. Na vile vile Kuna mambo ambayo tunafahamu ya kwamba kwa Mungu katika Quran, katika Biblia ama katika vitabu vitakatifu tuna zile Ten Commandments. Kwa hivyo katika huyu Yesu wa Bungoma pia ambao kwa majina yake kamili kama tulivyojua kutoka kwa majirani zake anaitwa Eliud Simiyu. Kwa kifupi ametoa pia yeye mambo yake ambayo yanafaa kuzingatiwa ama mambo ambayo ni madhambi makuu ukiyafanya. Na nimesema katika vitabu takatifu kama vile Biblia kuna zile Ten Commandments, zile amri 10 za Mungu. Sasa basi, kwa ufupi, dhambi kuu kulingana na Injili ya Yesu wa Bungoma ambaye ni Eliud huyu Simiyu na vile vile pia ni wa kule Tongaren, amesema kukosa kuzingatia siku ya Sabato Jumamosi ni dhambi kuu kulingana na Injili yake Yesu huyu wa Bungoma. Kwa hivyo ukikosa kuzingatia siku ile ya Sabato ama Jumamosi ambayo tunasema ni siku ya mapumziko, na tunajua kwamba katika Biblia pia iko ile siku ya Sabato inasemekana ni siku ya kupumzika. Kwa hivyo ukikosa kuizingatia hiyo ni dhambi kuu kulingana na Injili ya Yesu wa Bungoma. Jambo la pili ama dhambi la pili ni kwamba kukataa kujitenga kwa siku 7 baada ya kuhudhuria mazishi. Ukikataa kujitenga, yani ukihudhuria mazishi unafaa ujitenge kwa siku 7. Wewe peke yako tu utafute mahali ukae utulie kwa siku 7. Kisha ukimaliza hizo siku 7 unaweza sasa kukongamana na watu. Lakini kulingana na Yesu huyu amesema ukikosa ama ukikataa kujitenga hizi siku 7 baada ya kuhudhuria mazishi, hilo ni dhambi kubwa sana umefanya kulingana na yeye. Kula nyama ya nguruwe, mbwa, punda na ngamia ni dhambi kuu. Kwa hivyo kulingana na Yesu wa Bungoma, kama unakula nyama ya nguruwe, nyama ya punda, nyama ya ngamia ama nyama ya mbwa, unafanya dhambi kubwa sana. Kutumia vipodozi, Nairobi hoye, najua pale ndio tumejaa sisi maslay queen, wa ma lipstick, ma eyeshadow, ma eyebrows, sijui ma eye whatever, zote hizo ma foundation. Lakini sasa kuna Yesu wa Bungoma ambaye amesema kama unatumia vipodozi unafanya dhambi kubwa sana na hautaiona mbingu. Nafikiri ndio sababu ya kwamba Nairobi kuwa ni jiji kuu na vile vile pia imejaa watu wengi, mamilioni ya watu wanaishi katika kaunti ya Nairobi. Lakini kulingana na Yesu wa Bungoma, watakaoiona mbingu ni wawili peke yake. Nafikiri kwa sababu sisi ndio tuko Nairobi, tumejazana pale Nairobi na sisi tunapaka ma lipstick, tunapaka makeup. Kwa hivyo kulingana na Yesu wa Bungoma hatutaiona mbingu jamani. Na vile vile pia kutoboa masikio, pua na mdomo. Bado inakuja tu kwetu sisi mabanati, sisi mabinti, wasichana, warembo, hasa siku hizi tunatoboa pua, tunatoboa ulimi, tunatoboa kitovu, tunatoboa masikio kwa sababu ya urembo. Tunasema yeye tuna modify urembo wetu. Sasa kama wewe kulingana na Yesu wa Bungoma, kama umetoboa pua, umetoboa masikio, umetoboa sijui mdomo, umetoboa wapi, ujue ya kwamba hilo ni dhambi kubwa unafanya na hautaiona mbingu. Nafikiri ni sababu ambazo hizi dhambi ambazo anazitoa zinatupatia sababu ya kwa nini Nairobi ni wawili peke yake ambao wataona mbingu. Sijui ni nani na nani. Mimi ningetamani sana Yesu wa Bungoma angetuambia hasa majina ya hawa wawili, na pia akatuelezea, je, mtu akiwa amefanya madhambi na sasa kwa mfano amesema ni wawili, hawa wawili wamezaliwa ama kama hawajazaliwa na wako. Kwa mfano mimi sasa binti Athmani naishi Nairobi, lakini kwa bahati mbaya nimefanya madhambi, lakini je, kuna kitu naweza kufanya nikatubu ili nikawa katika wale ambao wataiona mbingu? Yaani ningependa sana Yesu wa Bungoma aweze kutufafanulia sisi wakazi wa Nairobi ili tuweze kuelewa, kwa sababu Nairobi tuko wengi, lakini tutakaoona mbingu ni wawili peke yake. Vile vile pia kujipaka rangi mdomoni, hasa nyeusi. Yaani amesema kama unajipaka rangi mdomoni, lipstick, lakini ikiwa ni nyeusi, basi ujue ya kwamba unatenda dhambi kubwa mno kulingana na yeye na hautaiona mbingu. Vile vile pia kuvalia pete. Kwa hivyo wale masharobaro wote, wale mabanati wote ambao wanapenda kuvalia pete katika vidole vyao, kulingana na Yesu wa Bungoma, hiyo ni dhambi kubwa na haifai, na kama unafanya hivyo basi ujue ya kwamba hautaiona mbingu. Ndio maana wakazi wa Nairobi wawili peke yake ndio waliochaguliwa kwamba wataiona mbingu. Kujichora chale ama tattoos. Na najua Nairobi, na nazungumzia Nairobi kwa sababu Nairobi sisi ndio tuko. Nairobi imejaa watu wengi. Licha kwamba imejaa watu wengi, walio pale Nairobi wengi, haya yaliyosemwa hapa ndio madhambi, ndio sisi tunayafanya. Kwa sababu tumetoboa pua, tumetoboa midomo, tumetoboa ulimi, tumetoboa vitovu, tumetoboa sijui kwa sababu ya marembo. Tunapaka lipstick hizo nyeusi, tunapaka za rangi zote zile mtu atakayojisikia, kwa sababu siku hizi tunaenda tunasema ni fashion. Mwenyewe ninavaa nguo yangu nyeusi Napaka lipstick yangu ya black kisha na lamtaa, naenda dina, naenda date, naenda wapi, na Valentine's ndio hizi tutazipaka sana. Kwa hivyo nazungumzia Nairobi. Nairobi, kwa hivyo kama unajua kwamba unavalia pete, na mimi najua nikipita CBD Nairobi pale huwa naona watu wengi sana Nairobi. Hey, si waingilii, lakini ni kwamba mimi mwenyewe pia niko ndani, lakini kwamba tu hiyo ni hali halisi kulingana na Yesu wa Bungoma. Kwa hivyo kama unavalia pete, nafikiri hapo utakuwa mimi nimeokoka kwa sababu sina pete. Kulingana na Yesu wa Bungoma mimi sina pete. Kwa hivyo nafikiri naweza toa hizi zingine nikaweza kurudi katika wale ambao wataiona mbingu. Na vile vile pia kama alivyosema kujichora chale ama tattoos, na wengi wamechora Nairobi. Kwa hivyo kama umechora kulingana na Yesu wa Bungoma ni dhambi kuu na huwezi kuiona mbingu. Na vile vile pia kuoa zaidi ya mke mmoja, jamani, tunasema men are polygamous in nature. Na Yesu wa Bungoma anasema ukioa mke zaidi ya mmoja hautaiona mbingu. Tofauti kidogo na Quran tukufu inasema ya kwamba kuoa wake wengi ni sunna, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuoa wake wanne. Kwa hivyo sisi kizazi cha Mtume ama sisi kizazi cha Kiislamu tunasema ya kwamba ukioa mke wake wawili, wake watatu ama wake wanne, umetimiza sunna ya Mtume. Lakini kulingana na Yesu wa Bungoma, ukioa mke zaidi ya mmoja ni dhambi na haufai kabisa. Naona pale Nairobi wamejaa Eastleigh, tumejaa pale wengi, tunaoana wengi. Sisi tunajua ni sunna, kumbe hatutaiona mbingu kulingana na Yesu wa Bungoma. Na vile vile pia dhambi lake la mwisho ambalo ameweza kulisema, ukifanya hivyo itakuwa ni dhambi, ni kwamba wanawake kuvalia suruale, yani nguo za wanaume. Wanawake igwe, wasichana hoye, na wataka kwenye tenti ile nyeusi pale. Jamani, nimevalia tisheti nyeupe. Yaani Yesu wa Bungoma anazidi kunibamba kabisa. Anasema wanawake ambao wanavaa suruali, yani trousers. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni binti na unavaa trouser, unavaa suruali, nguo za wanaume into brackets, kulingana na Yesu wa Bungoma, wewe unafanya dhambi kubwa na hautaiona mbingu. Ndio maana amesema ya kwamba Nairobi watakaoiona mbingu ni wawili peke yake, kwa sababu 97% kama sijakosea, takwimu yangu hiyo si ya mtu mwingine, ni yangu. 97% wanaoishi jiji la Nairobi wanavaa trousers. Na kama unapingana na mimi ama kama una takwimu yako unaweza kuniambia, kwa sababu ni mavazi ambayo siku hizi watu wanayavaa, wanawake wanavaa. Unasema wenyewe, sisi tunasema nyuma ya tent pole pole. What a man can do, a woman can do better. Kitambo hatukuwa tunaweza kupanda miti, sasa tunaweza kupanda miti, lakini binti Athmani siwezi kupanda mti kama nimevalia buibui. Siwezi kupanda mti kama nimevalia mini skirt. Lazima nivae trouser ndio niweze kupanda mti. Lazima nivae trouser niendeshe gari. Lazima nivae trouser. Yaani kuna kazi zingine ambazo tunataka kuzifanya ama tunaweza kuzifanya karne hii, lakini lazima tuvae mavazi fulani. Lakini kulingana na Yesu wa Bungoma, kama unavaa trouser, kama unavaa suruali, sisi wa mapedal pusher, wa ma hipsters, wa ma tights, wa masijui jeans, wa manini, jamani hatutaiona mbingu. Hiyo ni kulingana na Yesu wa Bungoma, si kulingana na mtu yoyote ama kulingana na nini wala nini. Kwa hivyo hizo ndizo dhambi zake. Nafikiri ni 10. 1, 2, 3, 4, 10, kama vile tu 10 commandments. Yeye pia ana hizi madhambi zake 10 ambayo kulingana na yeye ukiyafanya, kama hufanyi hivi ama kama unafanya haya mambo haya, ujue ya kwamba hautaiona mbingu. Je, wewe hapo ulipo wanasema Yesu amekuja kule Bungoma. Na gazeti la Taifa Leo limefanya kazi kweli kweli Februari 2 ya siku ya leo, kwa sababu naona peji ya kwanza, ya pili hadi ya tatu wameweza kuorodhesha tu taarifa hii ya Yesu wa Bungoma. Wakasema kwamba ndani ya himaya ya Yesu wa Tongaren, kisha wakasema mhubiri huyu anadai ya kwamba anatarajiwa kuzuru nyumbani kwa mwanawe Februari 24. Huyo. Na vile vile pia inasemekana anacho chumba cha wafuasi wa kujitakasa. Yaani pale wale washiriki, sijui wanaitwa washiriki wa dhehebu la Yesu wa Bungoma ama Yesu wa Tongaren, ni kwamba kuna chumba maalum pale ambapo wale washiriki wake huwa wanaenda pale waweze kujitakasa. Basi kama kuna chumba cha kujitakasa, nafikiri Yesu wa Bungoma anafaa kutufafanulia. Kuna maanisha kwamba mimi kama ninaishi Nairobi na navaa trouser ama nimetoboa mahali ama nimeandika tattoo ama nimefanya haya madhambi aliyosema, naweza enda katika kile chumba nijitakase na niongee na Mungu wangu na niweze kutolewa haya madhambi ambayo nimeweza kuyafanya. Na vile vile pia ni kwamba kulingana bado na gazeti hili la Taifa Leo, nimesema taarifa hapa kuanzia peji au kurasa wa kwanza hadi wa tatu wamezungumzia Yesu wa Bungoma. Ni kwamba Bungoma imegeuka mbingu yenye Mungu Manabii na Yesu. Yaani Bungoma sijui niseme imebarikiwa into brackets ama Bungoma I don't know. What do you think mtazamaji? Kwa sababu Bungoma kuna manabii, kuna Yesu kule saa hizi na vile vile pia kuna Mungu into brackets katika ile ile kaunti ya Bungoma. Tunafaa sisi tuzuru Bungoma ili tuone wamefanya nini mpaka haya mambo ambayo sasa tunayashuhudia hapa yanafanyika kule Bungoma. Na vile vile pia kuna taarifa ambayo pia inahusiana na hiyo ni kwamba amesema nina uwezo wa kuleta mvua ila sitaki tu, lakini aligeuza maji yakawa chai. Bado tunamzungumzia wanaume na wanawake hao. Hii ni taarifa bado inahusiana na Yesu wa Bungoma. Yaani anasema kuna watu pia wanasema kwamba kuna picha hapa imeweza kuchapishwa, waumini wa dhehebu la Yesu wa Tongaren wafanya maandamano kama sehemu ya ibada eneo la Lukokwe kule Tongaren Bungoma siku ya Jumapili. Kwa sababu yule Yesu wa Bungoma anasema ana uwezo wa kuleta mvua lakini basi tu, yani hataki, hajaamua. Jamani, Yesu wa Bungoma, mbona unatufanyia hivi? Yaani una uwezo wa kuleta mvua na utuletee mvua. Kenya zaidi ya kaunti 40 sasa, zaidi ya kaunti 30 nafikiri zimefika 30 na sasa zinakufa njaa kwa sababu ya ukame uliojaa katika taifa la hili la Kenya. Lakini wewe una uwezo wa kuleta mvua lakini umetulia tu. Yesu wa Bungoma, unatudanganya, unatuambia ukweli? Mimi nataka, yani ningependelea kimaoni yangu mimi binti Athman, ningependa utoke kimasomaso utuelezee hii miujiza inafanyikaje fanyikaje, kwa sababu kulingana na wakazi wa Bungoma wanasema aliweza kugeuza maji yakawa chai. Sijui kama alichemsha, yani aliipika ile chai, alichukua maji akaweka kwa moto, akaweka majani ndio ikawa chai, ama aligeuza like miracle. Najua jamani maajabu bado yanafanyika, lakini mimi ningependa Yesu wa Bungoma aweze kujitokeza kisha aweze kutuelezea kinagaubaga jinsi ambavyo mambo yanaenda, na wale watu wawili wa kaunti ya Nairobi ambao ndio ambao wataiona mbingu, kama mimi ni mmoja wapo ama wewe mtazamaji wangu unakaa Nairobi na ni mmoja wapo pia tujue. Vile vile pia kuna picha hapa ya Yesu wa Tongaren na mmoja wa malaika wake wakati wa ibada katika dhehebu lake Tongaren kule Bungoma. Yesu na mmoja wa malaika wake into brackets, mpaka na malaika jamani. Yesu wa Bungoma tena anatumia taa lile la kandili. Na vile vile pia kuna picha hapa ya Nabii Yohana V katika boma lake, kuna Jehova Wanyonyi, kuna mkewe Elijah Masinde ambaye abeba picha ya mumewe Elijah Masinde. Hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kukolezwa wino na kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Leo siku hii ya leo. Mtazamaji wangu mpendwa, sijui kama una maoni gani kuhusiana na Yesu huyu wa Bungoma, kwa sababu yeye kulingana na yeye amesema ya kwamba kuna dhambi hizo ambazo ni dhambi 10, ukiwa unazifanya hizo basi ujue ya kwamba hautaona mbingu, kama kuvaa suruali wanawake, kutoboa, kuweka tatuu na kadhalika. Na vile vile pia akasema ya kwamba Yesu wa Bungoma amesema ya kwamba watu wawili peke yake katika kaunti ya Nairobi ndio watakaoiona mbingu, na vile vile pia dunia nzima wanasema ni 168,000 ndio ambao wataweza kuona mbingu, lakini sisi wengine sote tutateketea, wengine tutatumika kama kuni. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kupata taarifa hiyo vilivyo, na pia unaweza kuwasiliana nami ama kutuma maoni yako kuhusiana na Yesu huyu wa Bungoma hapo chini ya video uweze kuzungumza. Una yapi ya kuzungumza? Je, haya yanayozungumza Yesu wa Bungoma unayachukuliaje? Ni ya kweli ama ni hadithi za Abunuwasi? Yesu huyu wa Bungoma jamani anaitwa Simiyu Eliud, alizaliwa mnamo mwaka 1981. Unaweza kudondosha maoni yako na vile vile basi itakuwa tunaweza kugeuzana mawazo kuhusiana na Yesu huyu wa Bungoma na wale ambao tunataka kumuona. Kama mimi binti Athman ningependa kumuona ili atuweze kutufafanulia mengi zaidi kuhusiana na masuala ya mvua, wavaaji wa suruali na kadhalika. Nimekuwa wako Salma binti Athman hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.